Baba.
Hilo. Tuogopi.
Ehe, niambie mgonjwa wangu anaendeleaje?
Mgonjwa wako bwana mamangu natumaini hajambo.
Unatumaini tena?
Ndiyo.
Kwa nini?
Yule kijana wangu mimi sikai naye, anakaa huko mjini na kaka yake. Kwa hata hizi dawa ninazokuja kuzifata hapa, nafanya kuzituma, kaka yake anazipokea, ndo anampa mdogo wake.
Sasa una uhakika gani kwamba anazitumia ipasavyo?
Kwa uhakika ninao, kwa sababu kaka mtu jinsi anavyompenda mdogo wake, sidhani kama ataacha kumpa dawa. Maana anampenda, hataki aguswe na chochote kile.
Kweli? Sawa. Kuna dawa zingine nitakupatia hapa.
Sawa.
Dawa hizi utampelekea. Hakikisha mguu ufike mpaka mahali mgonjwa yupo.
Sawa.
Dawa hizi ukazisimamie mwenyewe. Sawa sawa.
Ndiyo.
Na awamu nyingine ya tatu, mgonjwa namtaka hapa aje nimhudumie mwenyewe, kwa sababu tunamalizia dozi sasa. Natakiwa dozi hiyo nisimamie mimi mwenyewe. Unakohoa? Pole sana.
Asante.
Karibu.
Asante.
Nafikiri utakuwa umenielewa kwamba awamu nyingine mgonjwa anamhitaji. Pole.
Asante.
Dawa hii hapa ni ya kuogea.
Hii hapa.
Hiyo ataoga kila siku saa 4 kwa muda wa siku 7.
Sawa. Saa 4 hiyo ya asubuhi au ya usiku?
Ni ya asubuhi.
Sawa.
Hii hapa hii. Hii hapo ni ya kwenye uji.
Sawa.
Unamkorogea uji asubuhi ile, unamwekea. Anakunywa kila siku kwa muda wa siku 4 hiyo.
Sawa.
Hii hapa ni ya kuogea pia. Unaandaa maji kwenye ndoo. Ukishaandaa maji unaidumbukiza ikiwa imesimama. Baada hapo na yenyewe ataoga kwa muda wa siku 7. Hiyo ya kuogea ya mwanzo ile.
Hii hapa.
Aha. Ukishatia maji kwenye ndoo, unachukua kidogo, unanyunyiza, unaweka kule kwenye maji huku ukiwa unanuiza. Sawa sawa?
Sawa, sawa.
Unaongea, unatamka maneno, unamaanisha.
Sawa.
Sawa eh?
Ndio.
Baada ya hapo, mpe mgonjwa wako afanyeje? Akoge maji yale.
Haya, sawa, haina shida.
Hakikisha dawa hizi unasimamia mwenyewe ili dozi hii iende ipasavyo.
Yaani ninavyotoka hapa, naenda kulala usiku huo mmoja tu.
Sawa sawa.
Kesho mguu njiani.
Sawa.
Haya mamangu, ngoja mimi niende.
Nashukuru sana.
Haya, ubaki salama.
Nashukuru. Endapo utafika.
Ndio.
Tafadhali, naomba niongee na mgonjwa pia nijue hali yake inaendeleaje. Hata kwa sauti nitajua kwamba huyu anaendelea vizuri ama kuna changamoto yoyote nyingine iliyoongezeka.
Yaani kwa hilo tu wala usijali mamangu.
Karibu sana.
Haya, ubaki salama.
Sawa.
Haya.
Malkia, dawa zetu nazipoteza. Yule mgonjwa anayemtibia dawa zinafika lakini hazitumii, na anapoishi hayupo.
Hapoishi hayupo.
Maana nimepata taarifa kutoka kwa wakuu wangu. Ni kweli nimekupigia simu nikujulishe kwamba mgonjwa dawa tulizokuwa tunamtumia. Mgonjwa hajatumia dawa hata moja. Na sio kutumia tu, hata eneo la tukio hayupo. Ulinithibitishia ukasema dawa zinatumika vizuri na yuko ndugu yako ambaye anasimamia dawa zitumike.
Mwanangu atakuwa ameenda wapi?
Hapo sasa tujiulize. Ila ni mawazo moja.
Alafu kakake siku zote ninavyoongea naye kwenye simu wala hajaniambia kama mdogo wake hayupo.
Na ndio maana nilisisitiza kwamba dawa hizi zinatakiwa ziwe katika hali ya uangalizi mkubwa. Ikiwezekana usimamie mwenyewe, lakini ulinithibitishia ndugu yake anamwangalia kwa sababu anampenda. Sasa naomba uende. Sawa? Nenda kaangalie nini kinachoendelea. Mgonjwa yuko wapi na dawa kwa nini hazijatumika? Na baada ya hapo unijulishe haraka iwezekanavyo.
Sawa, haina shida mama, ngoja mimi niende.
Hebu nenda tuone inakuwaje.
Acha tu niende.
Sawa, nenda mama.
Haya mama.
Haya.
Asumani, mbona Bakari simuoni muda wote huo nilokaa hapa? Ni masaa 3 sasa hivi.
Katoka mara moja Bakari yupo.
Enda wapi? Mbona sio kawaida yake muda wote huwa awe hayupo hapa nyumbani? Na akisikia nimekuja ndo kabisa
Ni misele tu hapa na pale.
hapa na pale. Ana kibarua siku hizi?
Kibarua ila kwa marafiki zake.
Kumbe. Eh? Vipi, mbona siwaelewi? Nilivyomuulizia Bakari tu mnaanza kuangaliana. Kuna tatizo?
Tatizo nini?
Mbona siwaelewi?
Naweza kumwangalia.
Mnaangaliana we na mkeo, siwaelewi manake nini? Kuna tatizo? Naongea na wewe, mbona siwaelewi? Naongea na wewe afu mna kazi mnatizamana tu.
Mnaangaliana nini?
Wewe Asumani, si naongea na wewe?
Sawa.
Kwani mna tatizo wewe na mkeo? Mbona siwaelewi?
Tatizo hamna. Ila nitakwambia alipo.
Ila nini?
Na jambo kidogo.
Jambo gani?
Juu ya Bakari.
Wewe kakake usijue mdogo wako alipo. Natoka lini na kwa nini hujaniambia?
Bakari yupo ila napajua alipo.
Bakari hayupo. Bakari wa kwangu mimi au Bakari wa mtu mwingine?
Alipo.
Na nilivyoongea na wewe, kwani usiniambie Bakari hayupo? Kanijibu hajambo, mzima, kaenda kwa wenzie. Kwa nini usiniambie kama hayupo? Na huniambii kama Bakari hayupo. Naongea na nyie, siwaeleweni.
Kweli.
Nahitaji majibu.
Kuna jambo lilitokea.